Watu wanaosema sasa some huyo asome, nawaambia kwamba kusoma anasoma na kazi ya da'wa siachi, lazima niendelee nayo.
Unafikiri kwamba watu ukitaka, yani wale wanaosema usome, inawezekana unavyowapa dawa vile hawapendi au wanaona mbona kama huyu anatugusa, kwa hiyo anasema mbona kwani asisome?
Labda kuna baadhi ya watu ninavyotoa mawaidha yanawagusa katika nyoyo zao, yani yanawachoma sindano kwa yale mambo wanayoyafanya. Sisi tumeitwa umma bora. Kwa nini tumeitwa umma bora? Kwa sababu tunatoka kwa ajili ya watu, tunafikisha da'wa, tunaamrishana mambo mazuri, mambo mema ambayo Mungu aliyoamrisha, na tunakatazana mabaya ambayo Mungu aliyotukataza.
Uzungumze jambo zuri kwa Watanzania, uzungumze jambo zuri kwa mama yetu mpendwa, rais wetu. Neno la mwisho kabisa, na kila Mtanzania aipokee dawa.
Niseme alhamdulillah, yani Allah amjalie, yani amzidishe zaidi, yani amjalie katika ulimi wake maneno thabiti mazuri, hikma. Maana katika kuongea da'wa inatakiwa hikma, kama alivyoomba Nabii Musa, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Na mimi namuombea katika kauli yake Allah jalie iwe na maneno thabiti.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, leo Global TV ina uwepo mkubwa kabisa, ina uwepo Mwenyezi Mungu. Tumetembelewa leo na Sheikh Ramadhani, Sheikh mdogo kabisa nafikiri kwa hapa Tanzania. Na tuko naye hapa leo, tumekuja kuzungumza naye. Nakumbuka miaka miwili nyuma tushawahi kupiga naye story, lakini naona kwamba leo ni vyema tena tukamtafuta na kuweza kuzungumza naye vitu mbalimbali. Na ukizungumza na Sheikh Ramadhani kuna vitu vingi vinakukumbusha, anakukumbusha vitu vingi kama Muislamu, kama Mkristo, kutokana na mawaidha yake. Ukiangalia ni mtoto mdogo lakini ana mawaidha mazuri sana. Ungana na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Zakaria Juma. Twende tukamsikilize Sheikh Ramadhani. Sheikh Ramadhani, habari?
Nzuri, alhamdulillah.
Habari za siku nyingi.
Nzuri tu, tumshukuru Allah.
Unaendeleaje? Mimi hatujaonana kama miaka miwili, lakini Mungu ni mwema, tumeonana tena.
Alhamdulillah, sisi hatujamu bwana, tuseme salama yani. Alhamdulillah.
Aha. Kipindi kile watu wengi wanakuita Sheikh Ramadhani, lakini nilitamani kupata majina yako yote.
Majina yangu matano. Jina langu la kwanza naitwa Ramadhani Baraka, Ramadhani Zaidi Baraka.
Kwa Ramadhani Zaidi Baraka.
Ramadhani Baraka, Ramadhani Zaidi Baraka.
Aha. Kwa kila mtu anaweza akaita tofauti tofauti. Aha.
Ukiniita Ramadhani sawa, ukiniita Baraka sawa, ukiniita Zaidi sawa, ukiniita Baraka, yani yote sawa tu.
Na hauna unalolipenda wewe, unalipenda zaidi jina gani?
Mimi kati ya haya niseme yote mazuri tu, na ninayapenda yote.
Aha. Kwa hiyo mtu akikuita yote sawa.
Inshallah.
Ramadhani, kipindi ambacho nakufanyia interview nafikiri sikosei kama ulikuwa na miaka 8, sijui kitu kama. Wewe sasa hivi una miaka mingapi?
Sasa hivi na miaka 10 sasa hivi.
Lakini mimi nashangaa nilivyokufanyia ulikuwa hivi hivi na sasa hivi tumekutana huko hivi hivi. Sasa sijui unarudi utoto au kui, hii iko vipi Sheikh?
Hasa mambo ya kujua kuhusu miaka yangu, mimi najua kabisa miaka yangu ni 10, lakini kuhusu mambo ya urefu Allah ndo anajua.
Kwa hiyo Mungu ndo anajua yote. Nataka kujua mawaidha yako vipi unaendelea, kwa sababu wewe ni mtaalamu, watu wanakufahamu kwa mawaidha mbalimbali. Bado unaendelea kutoa mawaidha, na katika mawaidha yako ambayo unayafanya kila siku Sheikh Ramadhani, unaona watu wanaongoka vipi, wanashtuka vipi, wanapata vipi kutoka kwenda sehemu hii kwenda sehemu nyingine?
Niseme ninavyotoa mawaidha yangu, kuna baadhi ya watu wana sema bwana shekhe, uendelee hivyo hivyo, usome na utoe mawaidha, na kuna wengine kwa sababu huwezi kupendwa na wote. Na kuna wengine wanasema asome huyo, asome, asome. Tunawaambia tu kwamba kusoma nasoma, kutoa mawaidha lazima nitoe mawaidha kwa sababu ndio kazi yetu. Na sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu ya kuitwa umma bora, umma bora, Allah mpaka akatuambia kuntum khaira umma, nyinyi ni umma bora, ukhrijat linnas, mnatoka kwa ajili ya watu.
Ta'muruna bil ma'ruf, mnaamrishana mabaya, watanhauna 'anil munkar, mnaamrishana mazuri, watanhauna 'anil munkar, na mnakatazana maovu. Watu'minuna billah, na mnamwamini Allah. Ona, sisi tumeitwa umma bora. Kwa nini tumeitwa umma bora? Kwa sababu tunatoka kwa ajili ya watu, tunafikisha da'wa, tunaamrishana mambo mazuri, mambo mema ambayo Mungu aliyoamrisha, na tunakatazana mabaya ambayo Mungu aliyotukataza. Kwa hiyo sababu ya sisi kuitwa umma bora ni hiyo kazi ya da'wa. Kwa hiyo watu wanaosema sasa asome huyo asome, nawaambia kwamba kusoma anasoma na kazi ya da'wa siachi, lazima niendelee nayo.
Unafikiri kwamba watu ukitaka, yani wale wanaosema usome, inawezekana unavyowapa dawa vile hawapendi, au wanaona mbona kama huyu anatugusa, kwa hiyo anasema mbona kwani asisome?
Labda kuna baadhi ya watu ninavyotoa mawaidha yanawagusa katika nyoyo zao, yani yanawachoma sindano kwa yale mambo wanayoyafanya. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu lazima wafanye iko kitu.
Na kwenye moyo wako mtu anakuambia bwana hebu acha, wewe unajua kabisa unafanya mawaidha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kuwatoa watu, kuwakumbusha watu kwamba unatakiwa binadamu uache hiki ufanye hiki, lakini wakasikia wewe asome bwana, hivyo vitu gani? Ndani ya nafsi yako wewe ambaye unaona kabisa nafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, unajisikiaje?
Lazima ujisikie vibaya kidogo, kwa sababu sawasawa na mtu yani anakukataza jambo ambalo unalipenda na jambo hilo ni zuri, linafaa kwa Mungu na kwa maisha yako ya hapa duniani. Yani mtu anakukataza hali ya kuwa linafaa kwa Mungu na kwa maisha yako ya duniani. Yani ndio sawa sawa na mtu anakukataza usifanye kazi ya da'wa.
Na turudi kidogo kwenye maisha ya kawaida, napenda kujua unasoma la ngapi sasa hivi?
Sasa hivi niko la 4.
Shule gani?
Kiluvya B.
Natamani kujua wewe unasimama kwenye mihadhara mikubwa hasa misikitini, kwenye misikiti mbalimbali, hata nje ya nchi unaenda. Nataka kufahamu shule kuna walimu, kuna wanafunzi. Kuna siku unapata muda hata ya kuzungumza nao kuhusiana na Mungu, hata kufanya kamhadhara kidogo kwa shule?
Time ipo kwa sababu darasa shuleni kwetu kuna kila siku ya Jumanne kunakuwa na masomo ya dini. Kwa hiyo lazima nifikishe da'wa kidogo. Naandika baadhi ya hadithi na wachambulia ili wazifahamu, wafahamu maneno ya Allah, lakini vile vile wafahamu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na walimu wanasemaje?
Hawasemi chochote kwa sababu yani wanajua kazi yangu ninayoifanya yani.
Sasa kuna wengine unajua kwa nini wanasema Ramadhani usome, wanahisi kwamba unapofanya mawaidha labda siku ambazo sio za shule unafanya mawaidha basi na masomo labda utakuwa uzingatii, unaanguka. Kwenye masomo uko vipi?
Kwenye masomo alhamdulillah, namshukuru Allah, ni vizuri, niko vizuri alhamdulillah.
Unaendelea salama? Nataka pia wakumbushe watu, wanaweza wakasema labda Sheikh Ramadhani ametoka tu huko huko. Yaani mara ya kwanza kabisa kusimama kwenye muhadhara kama mtoto Ramadhani, mara ya kwanza na watu kukaa chini kukusikiliza, unaweza kukumbuka ulikuwa na umri wa miaka mingapi na ni wapi?
Nakumbuka mara ya kwanza kabisa ilikuwa ni nipo Kiluvya pale msikiti wa Ijumaa. Alikuwa imam mmoja anaitwa Sheikh Mangi. Ndio nilikuwa pale mara yangu ya kwanza nafikisha da'wa ni pale. Na watu mara ya kwanza ni pale wananisikiliza kwa umakini, na ilikuwa ni swala ya Isha kwanza nilienda. Alienda kwanza kabla ya mimi, ilikuwa dhuhuri. Akaenda kwanza kakaangu. Akakataliwa. Sasa alipoenda kakaangu akakataliwa, nikamwambia kaka, mimi naenda kuomba pana nafasi. Kaka akaniambia, utapataje nafasi? Yaani mimi kaka yako nimekataliwa, wewe uende pale ukapata nafasi? Haiwezekani. Nikamwambia sasa mimi naenda, ngoja. Sasa nikatoka kwa umakini na bila kuogopa, bila hofu. Nikafika mpaka pale. Swala ya Isha ilikuwa swala ya usiku ya saa 2. Nikamwambia bwana Imam, Naomba nafasi mimi niongee hapa. Kabla ya Isha, ilikuwa magharibi kama sikosei, kabla ya Isha ilikuwa magharibi, swala ya magharibi, swala ila saa 1. Ilikuwa mwezi wa Ramadhani, mwezi wa jina langu hili. Sasa kwa sababu mwezi wa Ramadhani baada ya swala ya magharibi wanaenda kufuturu, mimi nikaenda, jamani, naomba niongee. Akaniambia, bwana wewe utaongea nini bwana? Alafu watu magharibi wakimaliza kusali magharibi wanaenda zao kufuturu. Nikasubiria, nikaswali, nikakaa pale chini. Swala ya Isha kabla sasa ndo watu wanakuja baada ya kufuturu wanakuja msikitini. Nikaombea tena imam, imam we, naomba niongee hapa, nataka nitoe mawaidha. Akaniambia, wewe mtoto mdogo utaongea nini? Kulikuwa kuna kijana mmoja, kijana wa imam, yani ni mtoto wa imam. Akamwambia mwachie huyo aongee. Baba mwachie aongee huyo kijana, anaweza kuongea mashallah. Kwa hiyo nikaachiwa nafasi baada ya sala, katoa mawaidha, kafikisha dawa, alhamdulillah. Hiyo ndo mara yangu ya kwanza ya kufikisha dawa.
Na ulivyofikisha mawaidha hayo na kutoa dawa kama unavyosema, yani uliona hali nyuso za watu mpaka huyo imamu mwenyewe alikuwa kwenye hali gani?
Yani watu walifurahi niseme kwa kutoa mawaidha, na wakawa wengi wakawa wananiombea dua, mashallah, Allah kujalie, Allah kujalie. Niseme yani nilishukuru sana kwa watu walivyokuwa wananiombea dua, na nikaitikia amina, Allah nizidishe zaidi katika ilmu yangu.
Kwa hiyo hapo ndio ikawa safari yako ya mawaidha. Sasa kipindi hicho unaofanya hivyo baba alikuwepo?
Kipindi hiko nakumbuka baba hakuwepo. Yaani baba alihadithiwa tu na wazee huko mtaani kwamba mwanao bwana ana elimu kubwa yule, mashallah, toa mawaidha sana yule mwanao. Sasa baba alikuwa anaambiwa vile lakini haamini. Sasa na aliambiwa hivi, yule Rama ni mwanao. Watu wengi walikuwa wanamwambia, wanamuuliza Rama ni mwanao, anatoa mawaidha sana yule mtoto yule. Ndio siku katika masiku akanichukua akaniuliza, wewe unaweza kutoa mawaidha? Nikamwambia ndio naweza kutoa mawaidha. Akanipeleka katika msikiti mwingine tofauti na ule nilokwenda, msikiti mwingine kule ng'ambo ya pale tulipokuwa tunaishi. Akanipeleka katika ule msikiti, akaniombea nafasi, nikatoa mawaidha. Kuna mama mmoja akamwambia huyu kijana asiache mawaidha, asome, kusoma asiache na mawaidha asiache. Yaani asome mawaidha, atoe mawaidha na ilmu asome vile vile. Kwa hiyo mpaka sasa hivi natoa mawaidha nasoma. Lakini na hapo ndio mwanzo sasa. Baada ya ule msikiti wangu wa kwanza, ndio sasa safari ikawa inaanzia hapo mpaka kuendelea huko mpaka sasa hivi hapa nilipo.
Nimeona kwenye mitandao mbalimbali, nafikiri na mtandao wenu wa YouTube nafikiri, ukiongelea swala la msanii Harmonize kuongea kuhusu vile kwamba Mungu ni mwanamke, na nimeona na wewe ukilizungumzia, na katika vile inawezekana kuna watu wengine hawajalisikia.
Wewe umedhani na mimi unachonilaumu ni na mimi nimedhani.
Wewe umemdogosha Mungu unaposema Mungu Huenda akawa mwanamke.
Gani?
Mwanamke ana weakness katika maisha. Mwanamke ana weakness.
Natamani uizungumzie kidogo hiyo sakata.
Harmonize kwa mambo aliyofanya ambayo ni ya kumtukana Mungu, kusema Mungu ni mwanamke, ni suala zito hilo. Maana kusema Mungu ni mwanamke nayo hiyo, da, subhanallah, mtihani. Na anatakiwa kabisa aombe msamaha mbele ya Allah kwa mambo aliyofanya, na tunamfikishia dawa asione kama sisi labda tunamnyanyasa, tunamsakama, na watu wengi waga wanasema, nyinyi mnamhukumu huyu Harmonize kwa kosa la kusema Mungu ni mwanamke, mnamhukumu nyinyi ndo miungu ama? Sasa unajiuliza, watu wanasema eti sisi tunamhukumu. Sisi tumhukumu, yule ni Muislamu mwenzetu, lazima tumfikishie dawa, ajue, alijue hilo Harmonize.
Lakini ni mtoto wa Kiislamu yule, anajua vizuri kwamba Mungu sio mwanamke. Alikuwa anasema nilikuwa na hapa chati kidogo, wanawake ni watukuze. Eti anamtukuza mwanamke baada ya mtukuze Mungu, eti anamtukuza mwanamke. Alafu alikuwa anasema unaweza mtu akakaa akajifikiria hivi Mungu anakuwa jinsi gani? Mungu yukoje? Eti anasema Harmonize, utajikuta jitu linafikiria nadhani labda Mungu ni lizee fulani na mindevu limekaa katika mlima hivi. Anasema kwa nini usiwaze labda Mungu ni jimama fulani limekaa katika kiti fulani hivi. Kwa hiyo akasema kwa asilimia kubwa inawezekana Mungu kwa mwanamke. Ili jambo mimi lilinikera niseme. Nikaamua nilizungumzie, na hapa tena namnasihi aombe msamaha. Kama tayari kishaomba msamaha, afanye sana ibada, aombe zaidi, amuombe Allah. Kwa sababu hili swala ni zito. Swala la kumshirikisha tena Allah tena na mwanamke tena.
Lakini hapo Sheikh Ramadhani, hebu tuzungumze. Kwani kumsema mwanamke kwa namna yoyote ni dhambi?
Kumsema
Kumsema mwanamke kwa aina yoyote ni dhambi? Inawezekana alisema labda mwanamke ni Mungu kwa sababu wanawake ndo wanaweza kuwatoa watu, yani kuzalisha. Unaweza yani sisi tunajazana duniani kwa ajili ya wanawake, huyu amemzaa huyu, amemzaa huyu, na ni mwanamke ambaye ameenda leba. Yeye ndo maana akampa hiyo jina kwamba huyu ni Mungu.
Sasa Mungu kwanza alitolewa aya na jamaa mmoja anaitwa Mwijaku. Alitolewa aya ambayo anasema Allah anasema qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Pointi yangu iko hapa, lam yalid wa lam yulad, hakuzaa na wala hakuzaliwa. Ina maana mwanamke anazaa azai
Anazaa.
Hapo hapo. Sasa kama mwanamke anazaa na Mungu mwenyewe anasema kwamba yeye Allah azai na wala azaliwi, sasa utasemaje Mungu ni mwanamke? Sasa mwanamke anazaa, ina maana utasema Mungu anazaa? Hapana.
Kwa hiyo angesema kwamba Mungu ni mwanaume ingekuwa ni sawa.
Sio kwamba akisema Mungu ni Allah. Sasa tuje katika pointi inayofuata sasa. Allah alivyokuwa hatari sasa. Kasema lam yalid, hakuzaa na wala hakuzaliwa. Na maana Mungu sio mwanamke. Na maana sasa na baadhi ya watu wanasema Mungu sio mwanamke, basi Mungu mwanaume. Akasema katika aya inayofuata walam yakul lahu kufuwan ahad, na wala hakuna yote mfano wake. Mungu alivyokuwa fundi, hakuna yote mfano wake. Mungu, ina maana Mungu si mke, si mwanaume, si nyani, si nani. Allah yes. Afanani na kiumbe chochote Allah. Afanani, yaani hajafanana na hatofanana hata takumu saa, mpaka siku ya Kiyama.
Kweli hiyo ni dawa. Kama ni dawa, ni dawa kweli kweli. Haya, tukiwa tunatoka hapo, kuna vitu vingine vinaendelea. Tunaona Waislamu wengi pia wamekuja juu kumuongelea, wanamuita Dr. Sulle. Dr. Sulle kwa sababu anaonyesha kwamba pete, anaonyesha pete zake zina uwezo mbalimbali. Lakini sijajua katika upande wa Kiislamu kwamba hiyo inaswi.
Najua anasema kwamba majini wa kweli, majini wazuri ambao wacha Mungu, yani ndio yeye anamiliki kwa ile pete yake. Najua waumini majini walomwamini Allah wacha Mungu hawezi kumfuata mwanadamu wakamilikiwa na mwanadamu wakamuingia kichwani mwanadamu. Iko kitu hakiwezekani. Kwa hiyo majini wa kweli wanafanya ibada kivyao vyao, kwa sababu sisi Waislamu Allah ametuambia kabisa, ametuelekeza kwamba tusiunge urafiki na mashaitani wa kijini. Ina maana wao majini wao kama wao waswali kivyao vyao na sisi tuswali vitu vyetu.
Kwa nafikiri hapo atakuwa ameshaelewa. Sasa tukitoka katika mambo ya mawaidha, tunataka tuje kwenye maisha yako ya kawaida. Nataka kufahamu pia unapata muda sasa wa kucheza, kuna mpira wa mguu, Unamchapa bado mdogo, miaka 10 bado mdogo shehe. Michezo ya hapa na hapa. Wewe unacheza kweli?
Kucheza nacheza lakini sio sana. Najua nacheza, yani naweza nikacheza labda kwa mfano mpira, nafika saa natulia kidogo. Na michezo yangu mimi sana sana mpira ninacheza, lakini sio sana kwa sababu unaweza ukacheza mtu akakupiga alafu chini ukapata matatizo. Michezo yangu mimi ni mpira lakini sio sana, lakini vile vile na kukimbia, kutrot, kupata nguvu kidogo, maana mazoezi katika dini imeruhusiwa.
Kumbe michezo ya kitoto ile, kuna michezo ile ya kukimbizana, kujificha ficha, wengine wanatengeneza magari wanaendesha, hiyo michezo hiyo hauna.
Michezo nilikuwa nafanya wakati zamani, lakini sasa hivi hapana.
Kwa hiyo sasa hivi ushakuwa mkubwa wewe.
Sio kwamba sasa hivi nimekuwa mkubwa, yani mimi michezo sasa hivi nimeiacha.
Kuna hii una busara sana Suleiman, una busara sana Ramadhani, kiasi ambacho unahisi kwamba hivi Ramadhani anakosea kweli kama mtoto. Je, baba yake anashika fimbo anamchapa? Nataka kujua hilo.
Ukisema mtoto kuchapwa, kwa sababu lazima tunakosea. Lazima uchapwe, kwa nini usichapwe? We nani? Lazima uchapwe ukikosea, tandikwa bakora za maana. Inshallah maisha yanaendelea.
Kwa hiyo swala la kuchapwa wewe hilo kwako halina tatizo.
Halina tatizo kabisa. Kuchapwa lazima yani.
Unafikiri ni kosa gani ambalo unafanya Ramadhani kweli mpaka limkere baba na mama akuchape?
Kosa ambalo linanifanya sasa nikafanya labda kwa mfano sisemi kosa gani. Kwa mfano labda naweza kwa mfano mdogo wangu akanikera kwa ile hasira, akanikera nikampiga kofi kubwa zaidi ya yeye, akalia, naweza nikachapwa.
Kwa sababu hujamuona yule kama ni mtoto.
Unajua hasira zikikufikia yani unaweza hata ukaua. Kwa hiyo yani unaweza ukampiga kwa ile ghadhabu, ile hasira, unaweza ukampiga kofi kubwa kuzidi umri wake. Baba anaweza akakuchapa, akakutandika, au na yeye akakurudishia bonge la kofi. Maisha yanaendelea, alhamdulillah.
Unafikiria kwa ili mtoto awe mzuri, awe ana tabia njema, apendwe na wazazi, asimame katika mstari, ni vitu gani afanye au ni vitu gani aviepuke kama mtoto?
Kama mtoto yani sijakuelewa kidogo hapo.
Wewe Ramadhani una makosa madogo madogo kama ulioelezea. Unajua taratibu zako, lakini kuna watoto wengine kidogo hawaendi kwenye maadili hasa yanayotakiwa. Wewe unawahusia nini kama watoto, lakini pamoja na watoto wao na wazazi ambao wanawalea watoto wao?
Na wanasihi kitu kikubwa zaidi, kwanza wasiwaruhusu kwa mfano kucheza sana kupitiliza. Kuna ile kucheza sana kupitiliza, chukua ucheze kidogo, tena kucheza yenyewe kwa labda mazoezi, lakini ukiingia ndani unasoma mambo ya dini kwa Muislamu kama tulivyoelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mtoto akifikisha ule umri wa miaka 6 asome elimu ya kumjua Allah, kumjua Mtume na kuijua dini ya Uislamu kwa dalili. Wa maarifatu Allah wa maarifatu nabiyiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa maarifatu dini al-Islam bil adilla. الثاني العمل به، الثالث الدعوة إليه، الرابع الصبر على الأذى فيه. Jambo la kwanza al-ilmu huwa maarifatu Allah, ni ilmu ya kumjua Allah, wa maarifatu nabiyihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na maarifa ya kumjua nabii wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa maarifatu dini al-Islam, na maarifa ya kuijua dini ya Uislamu bil adilla, kwa dalili. Jambo la pili al-amalu bihi, kuyafanyia kazi yale uliyosoma. Unaweza ukasoma Qur'ani lakini usifanyie kazi. Kama tunaweza kusoma Qur'ani akawa naimba tu, akawa anasoma kwa mfano Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya anaimba tu, anasoma vizuri, lakini ukimwangalia katika maisha yake mwenyewe afungi. Wakati ile aya Allah anasema afunge, yeye afungi. Unaona? Kwa hiyo unatakiwa usome na uyafanyie kazi yale uliosoma. Uyafanyie kazi ya, lakini vile vile jambo la tatu, ad-da'watu ilayya, wafikishie watu da'wa kwa yale uliosoma. Umesoma Qur'ani, unatakiwa usome na tafsiri yake, ujue maana yake ili uifanyie kazi na uwafikishie watu huko, watu walinganie da'wa ili wapate kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tuje kwa sababu bado ni mtoto. Kwanza tumalizie kwamba nataka kufahamu mwezi wa Ramadhani umepita hapa juzi tu. Una umri wa miaka 10 na umeanza haya mambo toka miaka 6. Kuanzia miaka 6 mpaka unafunga zote, hujawahi kuachia.
Kuna wakati kwa sababu mimi mtoto na yani najua sisi dini yetu ni dini nyepesi sana. Sema sisi wenyewe ndio tunaitilia uzito, tunaona kama dini nzito, lakini nyepesi sana kwa sisi watoto. Najua unaweza ukafunga ili kwa ajili ya kujizoesha, ile unajizoesha kufunga ili ukifika wakati wako wa kufunga ambaye ni lazima kwako kufunga, sio kateseka. Kwa hiyo unafunga, siku zingine ni kidogo naachia, naweza nikaachia.
Haya. Sasa kuna sasa hivi watoto wengi wanasikiliza nyimbo za kidunia. Na utakuta mtoto anaimba kweli kweli, anafurahi kweli kweli, anacheza. Na hii inakuwa kauka kwa watoto wengi wanaposikiliza redio. Mtoto anaweza akajua nyimbo kuliko hata mtu mzima. Wewe ina maana katika maisha ya kawaida hakuna hata nyimbo yoyote ya msanii yoyote ambayo unaipenda na umeishika?
Sijui kama kuna nyimbo labda mimi namfahamu. Labda unaweza, yani kwa mfano mimi nyimbo kwanza labda kuhifadhi, yani kuhifadhi kama burudani siwezi. Labda nihifadhi nyimbo ya mtu fulani ili nimponde, yani nifikishie dawa, nimlinganie. Kama nyimbo ya Mario Waislamu wale, naweza nikamwambia nikamfikishia dawa, wewe Muislamu unaimba muziki, unasifia pombe. Allah kasema innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan. Na maana pombe sijui ulevi ambao kuna pombe, kuna mirungi, kuna ugoro na vile vingine. Sasa yeye anavyosema bia tamu, bia tamu kama hivyo. Kwa hiyo naweza nikamlingania, unaona, nikamlingania, yaani nikahifadhi ile nyimbo tena. So nihifadhi yote kwanza, mimi siwezi kuhifadhi nyimbo eti nihifadhi nyimbo ya mtu yote. Maana mambo yenyewe mambo ya dunia, mambo ya kupita tu. Na hifadhi kipande ambacho cha muhimu ambacho naweza nikafikishia dawa. Yeah.
Kwa hiyo kwamba hatujawahi kusikia hata nyimbo ya dunia ikaimba ukapata kidogo mzuka hata kucheza au nini, kwa sababu sasa hivi kuna wanamuziki wengi.
Hapana. Hapana. Siwezi nikapata mzuka. Kwanza mzuka ndo nini? Najua yani mzuka ni nini kwanza? Yani kufuata mzuka, yani nataka
Yaani kupata ile, yani unasikia nyimbo unajikuta nao umecheza yani.
labda mambo ya dini nisikie dhikri, watu wanamtaja Allah, au kama la ilaha illa Allahu la yani mambo ya dini, yani mimi ndo napenda. Yani najisikia raha, yani naweza hata na mimi kidogo si tunaita midadi, yani nyinyi mnaita mizuka, si tunaita midadi. Unaweza kupata midadi ile ya dhikri yani.
Aha. Na kingine, na sasa tuje kwa watoto ambao wanajua hizo nyimbo. Kuna mwingine anashika mpaka albamu la mwanamuziki. Yaani albamu kwa maana kwamba anashika nyimbo ya kwanza labda mpaka nyimbo ya 6 ya mwanamuziki mmoja na zote anaziimba zikiwa zimenani. Na wewe ni mtoto kama watoto wengine, unaweza ukawaambia nini?
Namwambia kwamba namnasihi, yani hizo nyimbo yani asizifuatilie, atakiwa sana sana afuatilie mawaidha.
Ya dini ya Kiislamu, mambo mazuri ambayo Allah anataka. Kama unasikiliza dhikri, unazihifadhi yani. Alafu unajua dini yetu ya Kiislamu ni nzuri sana. Utamkuta mtu yuko jikoni pale, mwanamke anapanga panga vitu vyake vya jiko, anaanza anapanga kitu chake cha kwanza kile huwa anaimba muziki, yo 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 yo, anapanga kila kitu mpaka anamaliza kupanga kila kitu, anapika, anaimba tu, anaimba muziki. Unajua Mtume anasema alhamdulillahi tamlahu almizan, neno linaloitwa alhamdulillah, yani ukisema alhamdulillah mara hii mara ngapi? Moja tu. Tamlahu almizan, inajaza mizani. Haya, wewe ukisoma mara 100, mara 10, ukisoma mara 1000 vipi? Kisha akasema subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah Allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Tamlahu ma baina as-samai wal ard, inajaza wema baina ya mbingu na ardhi. Yani unakuwa na wema kuanzia hapa ardhini mpaka mbinguni. Haya, ukisoma mara 100, mara 1000, wakati unapanga vile vitu vyako vya jiko unasema subhanallah alhamdulillah wala ilaha. Hivi unaonaje kitu kama hiko? Ni mazuri utakayoyapata. Yaani unajua kuna watu wengine hujuaga, lakini yote yote yanatokana kwa sababu dini ya Allah hatuisomi, hatuizingatii. Hata kama unasoma Qur'ani, unasoma hadithi za Mtume, hatujui tafsiri yake na hatuizingatii.
Haya, unajua Tanzania tuna mambo mengi mengi sasa, mambo mengi yametokea tokea. Kuna mafuriko, mara unaona kuna hivi kuna hivi, lakini tuna watu wengine wanaomba, wengine wanaomba, lakini pia tuna rais wetu ambaye yeye sasa yeye ndo amekuwa kama kioo chetu cha jamii, kioo chetu sisi wa Tanzania wote. Unamwambiaje Mama Samia?
Samia anamwambia kwamba azidi kuwaambia watu na kuwanasihi watu kwamba kwa mambo yanayotokea mafuriko, sijui mambo yani mabaya mabaya yanayotokea kama pale Manyara mambo yaliyotokea, matope yale. Unajua Allah anatuletea adhabu hizi kwa sababu sisi wenyewe maasi tunayofanya. Unajua mtu anaweza kafanya maasi, istighfari hafanyi, analalamika mvua inyeshi, mvua inyeshi, mvua inyeshi. Istighfari hafanyi, alikuwa anafanya madhambi, anafanya madhambi, istighfari hafanyi na analalamika mvua inyeshi. Sasa Mungu kwa ile hasira anaona mnafanya madhambi, amniombe msamaha na mnalalamika mvua inyeshi. Sasa Allah ndo analeta mvua ya balaa. Kuna mvua za aina mbili. Kuna mvua yenye neema, yenye baraka kabisa, Mungu akiteremsha mvua ile ya kiasi mpaka unaona mazao yako yanaota mashaallah. Lakini Allah anaweza kaleta mvua ya gharka, mafuriko, baadhi ya watu wanakufa. Najua ndugu zangu katika imani, istighfari watu hatufanyi.
Safari nini labda ungeelezea tu, maana wengine wanasikiliza hapa Global TV na sio watu wa dini ya Kiislamu.
Unajua istighfari ni kuomba msamaha. Yaani umefanya madhambi ambayo Mungu yanamkera na unafahamu kabisa haya Allah yanamkera. Unatakiwa ufanye istighfari, yani umuombe Allah msamaha, ya Allah, nimefanya kadha, nimefanya kadha, nimefanya kadha, nimefanya kadha, naomba unisamehe kwa haya. Kwa hiyo na Allah tabaraka wa taala vile vile anasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina waj'al lakum jannatin waj'al lakum anhara. Tukifanya istighfari tutapewa mambo matano. Ila mimi nitaeleza pointi yangu moja, nitachukua pointi moja. Kwa Allah anasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Allah anamwambia Nabii Nuhu, na sisi vile vile tukifanya istighfari, lakini vile vile tutapata hayo mambo matano na sisi ummati Muhammad. Kwanza tukifanya istighfari, yursili samaa alaykum midrara, atatuteremshia mvua kutoka mbinguni. Sasa mvua ile ilizo hapa, kama tukifanya istighfari, jambo la kwanza ili katika mambo matano.
Tukifanya istighfari Allah atateremshia mvua yenye neema, yenye baraka, yenye baraka, sio mvua yenye mabalaa, yenye mafuriko. Na ukiona Allah ateremsha mvua yenye mafuriko kwa sababu watu hawafanyi istighfari. Ukifanya istighfari, tukamwomba Allah msamaha sote, tukaomba msamaha kwa madhambi tulikuwa tunafanya, basi lazima Allah Subhanahu wa Ta'ala atatupa kwanza, atatuteremshia mvua yenye neema kutoka mbinguni. Katika haya mambo matano ya kwanza kabisa.
Haya, basi tukiwa tunaelekea mwisho Sheikh Ramadhani, nataka kufahamu. Mara nyingi nikikuona una kanzu, una kofia. Una kanzu, una kofia. Kuna siku unatinga suti, ukachomekea suruali yako, kiatu chako cha mchongoko, eh?
Najua labda nikienda shule naweza nikavaa, lakini suti sio mara kwa mara. Sio kama ni haramu, sio kama mkanielewa vibaya. Sio haramu, lakini unaweza ukavaa, lakini mimi sipendeleagi. Unajua mimi vazi langu tangu niko mdogo, vazi langu la mwanzo kabisa baba ananivalisha niko mdogo. Ni yani niseme nilikuwa kitoto kichanga yani. Baba alikuwa ananivalisha kanzu. Na mambo haya ya dini nilikuwa napenda tangu zamani. Kulikuwa kuna kitaa chetu fulani, ni kwa balbu yani nilikuwa naishika ile naiweka kama mawaidha ile natoa mawaidha. Yaani tangu zamani nilikuwa napenda mambo haya, kanzu nilikuwa napenda kanzu sana. Yeah.
Kwa hiyo bora kumbe mtu kuliko kununulia suti bora kununulia kanzu.
Kapiga kanzu yako kali nzuri. Mtu anaweza kawa na pesa siku ya sikukuu baada mnunulie kanzu, ya sikukuu ya Eid baada mnunulie kanzu anaenda kumnunulia suti. Sio kama vibaya, sio vibaya, lakini vizuri zaidi. Kheri zaidi kuvaa kanzu.
Haya, na nataka mwisho kabisa uelezee maana dawa yani mawaidha ndio yanakuwa ni dawa.
Yani sijakuelewa vizuri katika
Yaani unasema tuwape dawa.
dawa. Nikisema dawa labda msinielewe vibaya, labda ni dawa. Najua kuna tofauti ya dawa na dawa. Dawa ni kufikisha ujumbe, kumlingania mtu, na kumlingania mtu unatakiwa yamchome kabisa. Na ukiona wewe unatufikisha dawa, yani unawafikisha watu ujumbe wa Allah, alafu watu wanakuponda, ujue ndio dawa sahihi hiyo. Ukiona wewe unatoa mawaidha watu nakusifia tu mashallah, watu wote mashallah, ujue hapo shehe kuna mapungufu kidogo. Kwa sababu hata mtume kafikisha dawa, yani ujumbe wa Allah, vile vile yani alikuwa anachekwa, una nini wewe, una lolote wewe, kadha kadha kadha, kama hivyo.
Na katika hizi kufikisha dawa, I mean niseme dawa kufikisha, hakuna hujapata migogoro, kuchukiwa, watu watakupigia simu, wewe unasemaje yani hivyo ile.
Yapo si kama wewe mkali wenu. Nivyo baada ya kumfikishia dawa ile akasema, mtoto si nani na nini nani na nini, unaona kama vile yani kuna maudhi. Unaweza ukatoa mawaidha hapa, afu kuna mwingine anapita mtaani huko, yani unatoa mawaidha hapa, ndugu zangu katika imani, kadha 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 kadha, wewe unatoa mawaidha hapa, alafu kuna mtu anapita mitaani huko, mtoto hamna lolote yule, kakaririshwa tu, hamna lolote. Sasa kakaririshwa nini? Na wewe mkaririshwa kwako basi. Najua yani sisi Waislamu, kuna baadhi ya Waislamu, yani sio wote, kuna baadhi ya Waislamu wana hasadi sana, hasadi sana sana sana. Ndio hivyo, na sisi Waislamu tuzidi kuombeana dua, Allah tuondoshie hasadi.
Kwa hiyo mkali wenu ushamsamehe.
Sasa mimi sina jukumu la kumsamehe mimi. Mimi ndo namsamehe. Allah ndo anamsamehe, kwa sababu Mungu ndo mwenye majukumu ya kumsamehe au huyu kumwacha simsamehe, Allah ndo mwenye majukumu.
Na mwisho kabisa Sheikh Ramadhani, naomba uzungumze jambo zuri kwa Watanzania, uzungumze jambo zuri kwa mama yetu mpendwa, rais wetu. Neno la mwisho kabisa, na kila Mtanzania aipokee dawa.
Niseme alhamdulillah, yani Allah amjalie, yani amzidishie zaidi, yani amjalie Katika ulimi wake maneno thabiti mazuri, hikma. Maana katika kuongea da'wa inatakiwa hikma, kama alivyoomba Nabii Musa, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Na mimi namwombea katika kauli yake Allah jaalie iwe na maneno thabiti, maneno laini ambayo akiongea kwa watu, watu watamuelewa. Kauli thabiti na hikma ndani yake. Na mashallah Allah amemjaalia hikma mama yetu Samia, Rais Samia Suluhu Hassan, mheshimiwa huyu, na tunamwombea dua zaidi. Kuna baadhi ya watu wanamchukia na waache wamchukie, kwa sababu huwezi kupendwa na wote kama nilivyosema hapo mwanzo. Na tunamwombea dua Allah amwepushe na hasadi macho ya watu. Watu mtu anaweza kumwambia na uchawi vile vile, kuna uchawi. Na watu wengi wazuri wenye pesa pesa waga anasema kisha tuombee dua bwana, uchawi. Maana kuna wachawi wanakuangia usiku ili usiwe tajiri. Mali zako unashangaa tu mali zinapotea. Ulikuwa unafanya biashara wateja wengi, lakini sasa hivi mteja mmoja mmoja wa kuokota tu. Kwa mtihani.
Sasa Sheikh, unajua kuna wengine najua watakuona, wanakuhitaji, watakutaka, watataka uende ukafanya tadua, uzungumze, uwape mawaidha. Unakuta wana family wanataka kusikiza mawaidha wako, wafanyaje fanyaje?
Kuhusu hilo usiwe na shaka, yani wasiwe na shaka. Mimi kutoa mawaidha kwenda sehemu yoyote kuomba dua, lakini mwenye majukumu hayo yani atakayeniruhusu twende pahala fulani, pahala fulani, ni mwenye kupanga ratiba hizo yani. Na ni baba yangu yani anatakiwa yani wampigie namba ya baba.
Wewe unajua namba ya baba?
Anaifahamu.
Basi itaje.
Ni 0758027303. Narudia tena 0758027303.
Jamani, Sheikh Ramadhani, mimi naomba nikushukuru sana. Leo nimebarikiwa, nimeongea na wewe na amani kabisa, siku yangu itakuwa salama.
Inshallah.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, ni kuwa na wakati mzuri sana na Sheikh Ramadhani, na kiukweli ukiwa unaongea na Sheikh Ramadhani unaona muda hauendi. Unaweza ukajikuta masaa matatu manne unaongea naye tu kwa sababu huwezi kuchoka. Lakini kama dawa mmepata. Anasema dawa ni muhimu kabisa. Na anasema hata kama dawa akikupa ikikuuma lakini inaenda kukuponyesha. Basi na mpenzi mtazamaji wa Global TV, ni mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Zakaria Juma. Kikubwa zaidi, endelea kutizama Global TV, endelea kusikiliza kila kitu kinachozalishwa na Global TV, kwa sababu unaweza ukapata vitu vingi sana kama hivi vya Sheikh Ramadhani. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.